MPWAPWA News Online TV.
Nchini. Chuo kilianzishwa mwaka 1975 kikiwa na lengo la kusaidia kujenga uwezo wa jamii kujitegemea katika jitihada za kuinua hali zao za uchumi na hivyo kujiletea maendeleo yao wenyewe na ya taifa kwa ujumla. Fanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu vijana wengi waliohitimu hapa chuoni wamefanikiwa kujiajiri na kuajiriwa katika sehemu mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwaomba wazazi na walezi kuwaleta vijana wao hapa chuoni ili waweze kupata ujuzi. Chuo kina jumla ya wanachuo 174 na kati yao wanaume ni 111 na wanawake 63. Sasa tunazo fani sita. Namba 1 tuna ufundi umeme. Namba 2 tuna ufundi uwashi au ujenzi. Namba 3 tuna ufundi ushonaji. Namba 4 tuna ufundi useremala. Namba 5 tuna ufugaji wa wanyama na nyuki. Na namba 6 tuna ufundi magari. Funzo ya muda mfupi kupitia programu ya elimu haina mwisho, programu ambayo inawapa fursa wasichana waliokatishwa masomo ya sekondari kwa sababu mbalimbali ikiwepo kupata ujauzito.
Kutokana na kupikia kuni tunaenda kupikia gesi, ndugu mgeni rasmi. Ya maji, upungufu wa walimu kwa fani zote, upungufu wa vifaa kwa fani zote, ukosefu wa maktaba ya chuo, ukosefu wa karakana hasa fani ya umeme, uwashi na mifugo.
Kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Ili tuweze kumudu kuishi maisha mazuri ya raha hapa duniani. Kwa hiyo akaleta vitu mbalimbali, lakini pia akaweka na elimu. Leo hii ambao wanahitimu, kwa maana ya kwamba walikuwa wanapata elimu au ujuzi au maarifa, maelekezo ambayo wamepewa na walimu wamepata ili waweze kwenda kuyatumia huko.
Upo tayari. Pili, wa daraja la Manamba pale walipopima pale nao upo tayari, ingaje mvua zinakuja. Niliwaambia kwamba isije ikawa kama la Mang'weta lilivyokwenda na maji, wamesema hapana. Nikuhakikishie mwenyekiti, utaratibu umeshaandaliwa na upo tayari. Kulima hii barabara nitahakikisha kitu kimoja, makorongo yale yajengewe drift, tusilime tu tukaacha jinsi yalivyo. Maana wameandaa greda, sasa greda peke yake halitatufaa. Tomondo, mpango umeshaandaliwa, taasisi zote, shule za misingi, kituo cha afya, zahanati, sekondari, Chisalu, wote tutapata hati miliki na watakuja kupima. Lakini kutokana na umuhimu wa Chisalu ulivyo, niwaambie mwenyekiti Chisalu, huo utaratibu upo na mtu wa kupima huku kashaandaliwa, anaitwa Omari, tunaye, utaratibu huo upo. Kwa hiyo taasisi zote zitakuja.
Kwa majina naitwa Abraham Daniel Shauri, ni mhitimu wa mafunzo ya ufundi katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Chisalu mwaka wa pili. Nimehitimu mafunzo haya ya ufundi stadi umeme katika ngazi ya pili na nimejipanga kuyatumia vyema nikirudi katika jamii yangu. Fani hii ya umeme ni nzuri sana hasa kwa sisi vijana sasa hivi, ukichukulia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika msemo wake kwamba viwanda vimepewa kipaumbele, maendeleo kwa viwanda. Kwa hiyo viwanda bila umeme haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mafundi wengi katika fani hii ili kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinafanya kazi vizuri na hatimaye kupelekea nchi yetu kuwa na maendeleo makubwa.
Naitwa Sabina Frenki Mnyang'ali, ninasomea fani ya mifugo aina mbalimbali, ikiwemo mifugo wote Tanzania hadi wanyama pori, Wanyama unajiajiri mwenyewe, ukisubiri ajira hutoweza kufanikiwa maisha. Kwa hiyo nitaitumia kwa kutibu wanyama. Nimejipanga kutoa ushauri mbalimbali kuhusu mifugo, hasa katika uchanjaji wa chanjo mbalimbali za mifugo.
MPWAPWA News Online TV.